Ni makao makuu ya Singeli, kwanza Jumamosi mpaka Jumapili, ile saa 8 kamili mpaka 9 alasiri. Ana yule mtoto Mama Tolu Castor Boy kabali yao, yani na mimi ninaweza sema Castor Boy ndo baba lao, yani makao makuu baba lao, yani na visingeli baba lao, yani Castor Boy baba lao, yani mimi nasema ndo baba lao.
So baada ya kurudi sasa da Kilaka unatuambiaje, kuna project gani ambazo zinakuja kwa upande wako? Kitu gani ambacho kinakuja kwa upande wa DJ Kilaka baada ya kurejea kutokea kule DSM Dar es Salaam? Tutegemee kitu gani kwenye studio ya Kilaka? Kitu gani ambacho kinakuja? Kilaka kanyosha maelezo kuhusiana na iko.
Bwana, mimi baada ya kurudi project zangu nilizozipanga kwa mashabiki zangu na ma MC wote. Nimerudi, nipo mkoa sasa hivi ni kweli. Ila project kubwa nilioifanya sasa hivi nina studio yangu, nimefungua studio.
Okay, mfungua studio au sio?
Nimefungua studio.
Utaratibu wa studio ukoje kama DJ Kilaka?
Utaratibu wa studio upo kwa ambaye wale watu wapo mbali. Unajua kuna watu wengi wanatamani kufanya kazi ila wako mbali na ma studio. Sawa. Kwa hiyo ofa naotoa mimi kwa weekend kuanzia kesho, kuanzia Jumapili, nitatoa ofa ni kwa nyimbo moja kwa shilingi 15,000 ndani ya wiki moja. Umeona? Na kama uko mbali basi unaweza ukafika kwangu mimi ukalala ukakaa, yani ukitaka kukaa hata siku 3 hata siku 4 ukafanya kazi yako ukaondoka na kazi yako moja kwa moja.
Okay, kwa hiyo ofa ni kwa wasanii wote ama ni wasanii wa kusini tu?
Wote yoyote haruhusiwa.
Du, sasa mwanangu msanii anakuja analala anakula kwenu na nini afu shilingi 15,000. Kweli ofa hiyo babu kubwa.
Hiyo babu kubwa, unajua ofa, unajua kuna watu wengine wanatamani kuimba sawa, ila wako mbali, ila anakuwa na hela ya kwenda studio sawa, ila anashindwa kwenda studio kwa sababu studio iko mbali.
Yeah.
Kwa hiyo anaweza akapo labda shilingi 15 hiyo hiyo, anaweza kana studio kwa anaambiwa bwana studio kurekodi shilingi 50,000. Umeona? Afu kipato chake kinakuwa cha chini. Umeona? Kwa hiyo naamini ninapokuambia kwamba ofa kwa 15,000 lazima atakuwa atafuatilia fursa hiyo. Hii hapo mzee baba itakuwa ndani ya wiki, ila kuanzia kesho ndo nianza kazi.
Kesho Jumapili, si ndio?
Kuanzia kesho nitakuwa nipo mpaka siku zote zilizofuata.
Basi sawa, design kama kuna wasanii wengine ambao wanakusikiliza kwa sasa wajui DJ Kilaka anapatikana wapi kiurahisi zaidi, labda unawapa urahisi gani kuweza kupatikana wewe kama wewe na kuweza kufanya kazi pamoja nawe?
Bwana, mimi niko Nachingwea na Mmanga. Sawa. Kwa kama wote uko mbali ushafika Nachingwea pale kuulizia gari za Liwale mpaka kufika na Mmanga na nauli shilingi 1000. Ila kwa namba zangu za simu labda ngo niwatajie kiurahisi zaidi.
Yeah.
Unajua?
Yeah.
Namba ya simu labda nitafute kwenye namba 06 53 76 10 93.
Fanya kama unarudia hivi.
06 53 76 10 93.
Labda uzungumzie kidogo kauli ya DJ Suma kuwaweka ma DJ wake watatu ambao wanakubali, lakini namba moja akikuweka wewe, lakini pia kauli ya DJ Joba Trump kwamba hamkubali DJ wote kwa kusini, yeye anajikubali yeye. Labda kauli hizi kwa upande wako wewe unazichukuliaje au unazungumziaje kama DJ Kilaka?
Bwana, mimi kauli wangu mbilo bifu mwanangu na waachia wenyewe. Sawa. Unajua siku zote hawezi kukuta kwenye bifu zao, bifu ya Joba na Suma wakaniingizia mimi. Sawa. Of course ni kwamba mimi ingekuwa labda kwamba cha msanii Konde Boy. Sio, unajua Konde Boy anawakilisha kwa kufanyaje? Kwa kusini, sawa. Kwa hiyo ukakaa kwenye upande wa wasanii ukampigia Konde Boy.
Yeah.
Kwa hiyo sasa kama mimi kwa upande wa DJ, yani kwa mimi DJ ambaye nafanyaje? Nawakilisha kwa upande wa kusini. Na hilo mimi nalijua na watu wengi wanalijua, sawa. Umeona? Kwa hiyo bifu lao wale kikubwa zaidi sio poa. Wale wafanye kazi ya kuingiza maslahi, sawa. Sasa mimi naamini kwamba bifu lao lipo hadi mtaani, alipo kwenye kikazi tu. Umeona?
Lakini DJ Suma akanyosha maelezo kwamba wewe anakukubali sana, lakini Joba amesema hamkubali mtu yoyote.
Sasa inakuwa
Labda ukichambua sasa ya kauli hizi mbili, kauli ya DJ Suma kwamba wewe anakukubali katika ma DJ watatu wewe upo, lakini Joba anasema yeye hakuna DJ ambaye amemuona kusini zaidi yake yeye.
Hamna, Suma anafanya vizuri ndio maana anakubali. Unajua siku zote anayekubali mtu mwenzake, unajua anafanya vizuri, sawa.
Yeah.
Kwa hiyo unajua kwamba Joba anasema hakuna, yeye ndo namba moja kwa huku. Hamna. Yaani kwamba yeye anakuwa anajikubali mwenyewe, sio mashabiki. Unajua kwamba kuna mashabiki. Sawa. Kwa hiyo Suma anajua kwamba kuna mashabiki. Kwa hiyo Suma anaweza, ndio maana anajua kwamba ametaja kwenye taji bwana, mimi namkubali mtu wa kwanza Kilaka, mtu wa pili ndo kataja wengine, umeona. Kwa hiyo Suma anaweza. Kwa hiyo kama anajikubali, aendelee kujikubali, afu dakika ya mwisho sasa inafanyaje? Tunakanyaga, ila kwamba amini kwamba sisi ndio kila kitu, sisi ndio tunawakilisha kwa kusini. Unaona bwana? Kusini. Sasa ukiangalia sasa hivi kwa upande wa dau ukimzungumzia DJ wa kusini, kwa wasanii wote wakubwa sana zungumzia mimi, wanamjua, amjui Joba wala Suma. Umeona? Kwa hiyo kitu kama hicho wapunguze dharau.
Basi sawa mzee babu, nikiangalia kwa haraka haraka hapa umefanya kazi na wasanii wakubwa sana, umefanya kazi na Eskide, umefanya kazi na Fene, Fene B, Fene Boy, umefanya kazi na kina Senator Kilaka, msanii wako kitambo sana, wasanii wengine mbalimbali. Inasemekana kwamba umelipwa mtonyo mkubwa sana, moja kati ya madj ambao umelipwa hela nyingi sana kutokea kusini ni wewe, kwa sababu kufanya kazi na kina Eskide. Ilipoje hili?
Kazi wewe unanichota hiyo, no comment, no comment.
Kwa nini sasa mashabiki wanataka kujua?
Hamna, no comment, hiyo no comment, no comment, no comment. Unajua sasa time hata mtu akapiga simu mshabiki anakwambia bwana Kilaka, mimi bwana blaza da. Mimi nina shida mwanangu, mimi nasoma, wazazi wangu wako hivi wako hivi. Kwa hiyo hapo kunajielezea hata nitakupigia simu, kwa hiyo mimi nitashindwa jinsi ya kufanya kutokana na mimi na majukumu. Kwa hiyo hilo Castor Boy no comment.
Basi hebu tuibie siri moja, walikutafuta wao ama wewe ndio ulikutafuta ama wewe ndio uliwatafuta?
Hao ndo walinitafuta.
Kwa sababu kubali kazi yako, si ndio?
Hao ndo walinitafuta. Kwa hiyo hata kama ile kazi sio kwamba kuna kazi na Mzee Box, sawa? Mzee Box mimi haliona nimeweka beat status. Kaambia bwana Kilaka hiyo beat naitaka. Kwa hiyo mimi nafanyaje? Na kwa sijamtafuta mimi ndo kanitafuta, sawa. Eskide kafika bwana Kilaka nataka nifanye kazi na yeye. Kwa hiyo nikatengeneza beat nikawa nimemtumia. Na wengine wote. Sasa wapo wengine ambao nimefanya kazi, wapo wasanii wa chini kama kuna siku moja umepiga interview Antidote, sijui Kadirida, sijui nani, wale wote nimefanya nao kazi, si walikuwa na kundi moja, kwa hiyo mimi nilikuwa DJ wao, sema mambo akawa mengi kundi lenyewe likawa limevunjika.
Basi safi, umetisha. Unawaambia nini sasa wasanii kwa neno lako la mwisho na pamoja na mashabiki wako ambao wanapenda sana kazi zako kwa sasa?
Kwa upande wa mashabiki mimi naomba endelee kunisupport hivyo hivyo, umeona? Endelee kusupport kazi yangu na mimi naendelea kufanya kitu ambacho nakipenda au umeona. Kwa upande wa MC kitu kimoja, wasijikubali yani. Kujikubali sio kitu, sio poa. Unajua mtu unaweza kuta unafanya kazi sawa, huko kijijini ukawa unajulikana kijiji kimoja tu, unakuta madabusi afu unakuja kuleta dharau, hicho sio kitu kizuri. Yani kikubwa zaidi anapoambia kwamba unaweza, basi yeye asichukulie kama anaweza, yani achukulie ile kama nipo kawaida, kwamba azidi kuongeza, yani kwamba akiongeza vile, yani kwamba afanye zaidi ya pale, basi atafika malengo yake na atafika kila sehemu, hata nje ya Lindi, naamini itakuwa iko hivyo.
Haina noma mzee baba, umetisha sana.
Baridi pamoja baba.
Okay, basi sawa, anaitwa DJ Kilaka kanyosha maelezo. So
Abasiongeza sauti ya